Sasa mimi nashukuru sana kuwaona. Mmenifanya nimesikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawakaribisha, karibuni sana. Nasema tu Mungu awabariki. Haleluya. Haleluya. Amen. Wapi shangwe na vigelegele? Nimesikia vizuri sana. Naona kanisa yetu imekuja. Asema tu Mungu awabariki. Haleluya.
Amen.
Tumekuja kuona ile shimo tunatokea. Na bado tuko hai. Haleluya. Amen.
Amen.
Na bado tutaenda mbali. Hivyo hivyo tu. Mwambie jirani yako hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu.
Tutakutana tuko tukisalimiana kwa airport.
Amen. Hallelujah.
Tukisafiri kwa ndege. Haleluya. Amen. Sana Mungu awabariki.
Sitahubiri. Ananiambia nisihubiri, sitahubiri. Najua tuko chini ya sheria yake saa hii. Amen. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninaitwa Glory Herere Salaon tena. Hiyo ndio jina langu la
Oh.
Ya kwako imejulikana leo. Hiyo ndo ya mama yangu.
Yeah.
Hiyo ndo ya mama yangu. Glory. Sio kiherehere. Here here. Na ina maana yake pia. Ila maana yake ni nzuri, sio mbaya. Maana yake? Maana yake sio kubaya. Sio kubaya. Maana yake ni kwanza ni shangazi yake mamangu. Ndio aliniita hilo jina yake, akasema wewe ni shangazi yangu, ndio hiyo jina. Huyo mama mwenye hiyo jina alikuwa kwanza ni mkarimu cha kwanza, alafu alikuwa ni mwimbaji. Hata ukiwa huko town, ukiwa hapo unasikia ni yeye anaimba. Anasema tu, huyu ni Herere anaimba huyu. Alafu alikuwa na roho safi. Alafu anapenda usafi. Na ana roho nzuri. Sasa hiyo ndio ilikuwa yake. Sasa hiyo ndo jina yangu ya pili, Glory Herere. Ukienda nyumbani utanipata na hiyo jina. Hiyo ndo jina yangu sasa ambayo ndio iko kwenye ID. Iko kwenye ID. Na ninafurahia. Kwa hiyo nyinyi wote nimeshukuru mmekuja, karibuni sana. Hii ndio upendo wenyewe. Nimefurahi kuona wazee wangu wa nguvu.
Mimi nilibarikiwa na neno la tokea jana. Bwana asifiwe. Kizuizi. Kizuizi, yani vizuizi vya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na bado hata leo tukaendelezewa na hilo neno. Kweli mimi nakumbuka mimi nikija Namanga ndio ujue kabisa kweli Mungu ametupa kumiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii tusichukulie utani. Najua ni shetani anaturudishaga nyuma ndo tusijue ile mamlaka Mungu ametupa. Mimi nakumbuka nilivyokuja Namanga, nilipewa kweli kumiliki kwa sababu nilivyokuja tu Namanga sijui, lakini nilipata nyumba bure. Sikuanza na kupangisha. Hapo ndo sasa kupitia hiyo neno ya jana na leo nikakumbuka, ho, kumbe Mungu anatupaga kumiliki. Lakini sisi ndo hatufuatilii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni shetani anatupumbaza ndo ili tusijue baraka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninashukuru Mungu kwa sababu vile nilikaribishwa, shetani alinipitisha hapa katikati, nikateseka kweli. Kumbe yani ile kumiliki kwangu ile ya mwanzo vile niliingia Namanga ndo nilifaa kukaa hivyo, nilifaa kuendelea na hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia hiyo neno ya tokea jana leo nilienda nikatafakari, Mungu akanirudishia nilipoenda kukaa. Ndio maana tunaambiwa wakati mwingine jiite mkutano. Nilienda nikajiita mkutano, nikasema kweli mimi nilipoingia Namanga, mbona niliingia na nikapewa kumiliki. Najua si jambo la kawaida kuja Namanga hujulikani, lakini na nilikaribishwa kwenye nyumba ya Kimasai. Huyo mzee alikuwa Mmasai. Akawa na room mbili. Hii nyingine akaniambia, msichana, hii nyingine hii room moja wewe utakuwa unaishi huku chumbani. Hii pande hii huku sebleni nitakuwa naweka milango yangu, madirisha, ni kwa sababu alikuwa ni mtu anajenga. Nikamwambia baba, mimi nitaishi huku huku ndani. Na nikaishi. Kwa hiyo kumbe vile nilipoanza Namanga ndo nafaa kuendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alivyonikumbusha hivyo nikasema kweli unafaa yaani mali umepewa. Mwambie Mungu nime
Nini baba akasema kwamba tuseme majina yetu yote? Kuna siku nilishikwa yani watu ambao walikuwa wananijua ni Yohana, wakaja polisi wakasema ni Yohana. Bwana atusaidie.
Wakasema tunamtafuta mwinjilisti wetu anaitwa Yohana polisi. Alishikwa. Yohana nani? Edward. Karibia niozee huko. Bwana asifiwe. Baba Glory. Haleluya.
Amen.
Ili tusipoteze muda, niko na ujumbe mchana wa leo. Niko na ujumbe ambao nimepewa na Mungu kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Niko na ujumbe kwa ajili ya maisha ya mtu mchana wa leo.
Amen.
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 Tumeambiwa hapa kwamba kuna dada yetu alisimama akashuhudia. Ni kweli watu wa Mungu wanapitia. Usije ukasema ni kwamba huyu dada anasema ili afurahishe watu au amfurahishe bishop au afurahishe watumishi. Hapana, ni kwamba ushuhuda ulio hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa ajili ya hiyo ushuhuda, ili mtu aweze kuinuliwa, ni Mungu anataka mtu mmoja ainuke ambaye alikuwa amekata tamaa.
Amen.
Sikuwa tayari. Wakati nimeambiwa utasimama, nikamuuliza Mungu nitasema nini? Mungu akaniambia hubiri kwa habari usiogope. Bwana asifiwe.
Amen.
Na si umeona hiyo andiko ni mtiririko hiyo?
Yeah.
Haleluya. Nikaambiwa kwa habari usiogope. Bwana asifiwe sana. Sijui unaogopa mchana wa leo nini? Wewe mtu ambao uko mahali hapa, usiogope, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba Mungu yuko kwa ajili ya kukuokoa na kwa ajili ya kukusaidia.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sijui ni nini unaogopa mchana wa leo. Weza. Bwana asifiwe sana. Sijui ni nini, lakini mchana wa leo niko na ujumbe kwa ajili yako ya kwamba usiogope. Haleluya.
Amen.
Usiogope mtu wa Mungu, kwa sababu Mungu yupo upande wetu. Na Biblia ikasema ya kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna aliyo juu yetu tena. Bwana asifiwe. Isaya 41 mstari wa 10. Na ukipata useme amen, ili tuende pamoja, maana nitahubiri tu kwa muda mfupi, kwa sababu naogopa sana kwa kusimama kuhubiri kwa karibu na baba. Lakini kwa sababu nifiwe sana.
Amen.
Na nimetembea naye, ndio maana nikisimama natetemeka, maana najua ni mtu wa aina gani. Amen.
Amen.
Bwana atusaidie sana. Kwa ni lazima pia ukuwe ni kielelezo katika mahali ambao upo.
Amen.
Hata kutembea kwako, maneno yako yamtukuze Mungu, yamhubiri Yesu. Bwana asifiwe. Nikamuuliza, ndugu, kwa nini umeshakuwa na utani na mimi? Kuna mali nimekuja nikaandika hapa mimi ni mchungaji? Ni maswali nimeuliza. Kuna mahali nimeandika? Akasema hapana. Na nimeuliza kwa kiwanda kizima. Kuna mahali nimeandika mimi ni mchungaji? Hapana. Na ni kwa nini? Nikamuuliza ndugu moja, ni kwa nini? Akasema kwa sababu kutembea kwako, tabia yako, kukaa kwako. Nikampa Yesu utukufu kwa ajili.
Amen.
Amen.
Kumbe hata nisiposema neno, tabia yangu ina. Bwana asifiwe. Nikaona hao watu hawanielewi, hawataki kuokoka. Sasa ukienda chooni, nadhani mwinjilisti Musa nani Thomas anajua. Ukienda chooni nimeandika maneno, mpokee Yesu leo, kwa sababu siku ya mwisho inakuja. Itakuwa ni kilio na kusaga meno, hakutakuwa na msamaha tena. Na baada ya kifo ni hukumu. Na wewe pia ukae ukijua leo kwamba baada ya kifo, kwa hiyo matendo ambayo, kwa hiyo mambo ambayo unafanya, na mimi sijasema mtu, ujue kwamba baada ya kifo itakukuta tu bahati mbaya, utaenda. Utakuwa unasema laiti ningejua ningetengeneza na huyu Yesu. Laiti ningejua ningetengeneza na huyu Yesu mapema, lakini imeshakuwa too late. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Kwa ni vizuri tiwe. Haleluya. Lakini kwa sababu tu ya mkono wa Bwana imefika wakati tukasema ya kwamba inatosha. Kile kitu tulikuwa tunaogopa, maana tulikuwa tunaogopa maisha, tukasema imetosha. Bwana asifiwe. Bwana asipotutetea hatutaweza sisi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Mstari wa 6 ikasema ya kwamba
Father, I worship you because no Jesus other like you. Wewe ni Bwana unaweza Yesu. Sifa. We praise you, Lord. We praise.
You, Lord. We give you a praise. We love you, Lord. Shatarabazaya, kuna kama Bwana, unaweza mfalme. Uinuliwe Bwana kwa ukuu wako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Uinuliwe Bwana wa mabwana. Asante kwa ukuu wako Yesu. Wewe ni Mungu mkuu. Man God, we celebrate.